Mambo yanazidi kumnyokea Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara. Leo hii ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram. Hapa inamuonyesha akiwa na sign deal, nadhani pengine either ubalozi ama chochote kile, lakini kwa kinachoonekana ni kwamba kuna deal hapa ya kibiashara ambayo inakuwa signed ama wana sign. Na nyuma hapa unaona ana bodyguard ambaye anamlinda wakati wote. You can imagine mpaka amefika kwenye mikwara na mbwembwe kama hizi za kutembea na bodyguard, basi pengine mambo yake yako vizuri sasa hivi, na pengine labda anaona ni muda wa kuendelea kujibrand, kuitengeneza ama kuongeza thamani ya jina lake, kwa sababu tayari kwa kinachoonekana hapa ni deal ambayo imesainiwa. Kwa hiyo lazima pia apandishe thamani ya jina lake ama brand yake, na makampuni mengine pengine avutiwe kufanya kazi na yeye. Kiukweli amepata umaarufu ambao nadhani kama akiutumia vizuri utamsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu aliweza kuwa talk of the town kwa kipindi kirefu sana tangu stories za yeye kuachana na Haji Manara kwa muda wa wiki mbili ama tatu hivi, na bado mpaka sasa hivi chochote kile ambacho anakifanya lazima kitapata nafasi huko mtandaoni, kwa sababu tayari Haji Manara amemleta kwenye ulimwengu wa umaarufu na ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, au sio? So ndo hivyo ameweka video hii na kuandika hamdalila. Sasa sijui hapa alikuwa anamaanisha alhamdulillah ama alikuwa anamaanisha nini. Chini amemalizia kwa kuandika dinner with my boss sister, au sio? So ndo hivyo kama unavyomuona hapa akiwa anaingia mbwembwe, mabodyguard na nini wanamlinda, lakini pia mezani hapa kama kuna mikataba inasainiwa hivi, kuna masuala ya kibiashara ambayo yanazungumzwa hapa. Comments zimekuwa ni nyingi sana kiukweli, watu wamekuja hapa kila mtu akimwandikia la kwake, unafahamu tena. Amekuwa na hiyo attention kubwa sana ambayo inamfanya chochote kile anachokifanya kiweze kuwa gumzo, especially vitu ambavyo ni controversial ama vitu ambavyo havijazoeleka kufanywa na yeye. Kuna huyu ameandika vitu vingine vinachekesha, he, kwa hiyo hao walinzi wa nini? Anaitwa Najma. Au mwingine ameandika tajiri namba yangu ya M-Pesa ni ile ile, anaitwa Bongo sijui. Anyway, hayo mwingine Tanzania Bukoba ameandika Sukuma girl no be shaken, life goes on, eti utarudi Shinyanga? Kwanza muulize alikutana na wewe Shinyanga, utabaki hapa da, ukitoka da basi labda unahamia New York ama vepe. Huyu mwingine ameandika hao walinzi wa nini? Anaitwa Rabia Rashid Now. Mwingine amemwandikia I'm happy for you mdogo wangu, anaitwa Wema Advocate. Huyu mwingine anaitwa Nuru ameandika nuru ya uso imeanza kupotea, anaitwa Mwajuma. He, ndo unalindwa Raul Papination. Mwingine ameandika Manara njoo uone, anaitwa TJ. So ndo hivyo Rushaynah mambo kwake anazidi kuwa mazuri, na kwa kinachoonekana ni kwamba tayari kuna deal amesign, sijajua ni kitu gani, labda tutaanza kuona baada ya yeye kuanza kuipromote ama kufanya hiyo kazi ambayo leo hii inadhaniwa kuwa ameingia katika makubaliano hayo, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.